Kamanda mkuu wa zamani wa jeshi la Ukraine Valery Zaluzhny amesema kwamba kuhusika moja kwa moja kwa washirika wa kiimla wa Urusi katika vita vyake dhidi ya Ukraine kunamaanisha kuwa vita vya tatu vya dunia tayari vimekwisha anza. Ninaamini kuwa mwaka huu wa 2024 tunaweza kuamini kabisa kwamba vita vya tatu vya dunia vimeanza, alisema Zaluzhny ambaye sasa ni mjumbe wa Ukraine huko nchini Uingereza wakati wa hotuba katika hafla ya tuzo ya UP 100 ya Ukrainska Pravda. Kwa sababu mwaka huu wa 2024 Ukraine haikubaliani tena na Urusi. Wanajeshi kutoka Korea Kaskazini wamesimama mbele ya Ukraine. Tuseme ukweli, tayari huko Ukraine shahedi za Irani zinaua raia kwa uwazi kabisa bila aibu yoyote, alisema Zaluzhny na kuongeza kuwa silaha za Korea Kaskazini na China zinaingia Ukraine. Zaluzhny aliwataka washirika wa Ukraine kufanya hitimisho sahihi. Bado inawezekana kuisimamisha hapa kwenye eneo la Ukraine, lakini kwa sababu fulani washirika wetu hawataki kuelewa hili. Ni dhahiri kwamba Ukraine tayari ina maadui wengi. Ukraine itaishi kwa teknolojia, lakini sivyo wazi kama inavyoweza kushinda vita hivi peke yake, alisema kamanda huyo. Hotuba ya Zaluzhny katika hafla hiyo inaambatana na mtazamo wake kuhusu vita vya Urusi na Ukraine katika maoni aliyoyatoa katika jarida la Economist mwaka jana, ambayo ilimkasirisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo Zaluzhny aliunganisha hali ya mzozo huo na mkwamo kama vile vita vya kwanza vya kidunia. Zelensky alimfukuza kazi Zaluzhny mnamo Februari mwaka huu baada ya kuongezeka kwa mvutano kati ya wawili hao juu ya jinsi vita vya Ukraine vinavyopaswa kuendeshwa, pamoja na umaarufu wa Zaluzhny unaokuwa ambao ulimfanya kuwa tishio la kisiasa kwa Zelensky. Zaluzhny alisifiwa kwa kufanikiwa kusitisha na kurudisha nyuma shambulio la awali la Urusi lililoanzishwa Februari 24 mwaka 2022 ambalo baadaye lilitia doa kutokana na kushindwa kwa mashambulizi ya mwaka jana. Jukumu lake lilichukuliwa na Jenerali Oleksandr Zelensky ambaye anaonekana kuwa karibu sana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Lakini hayo yanajiri wakati vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vinasema kwamba vimenasa makombora mawili ya Storm Shadow yanayotengenezwa na Uingereza yaliyorushwa na Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita, kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya mjini Moscow ilisema siku ya Alhamis. Wizara hiyo haikubainisha ni wapi hasa silaha hizo zilizotolewa na Uingereza zilinaswa ilipowasilisha habari hiyo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari siku ya Alhamis. Siku ya Jumanne, shirika la utangazaji la serikali ya Uingereza BBC liliripoti likinukuu vyanzo vya ulinzi kwamba Ukraine ilirusha makombora ya Storm Shadow katika maeneo yaliyolenga eneo la Kursk nchini Urusi. Madai hayo yalifuatia rais anayemaliza muda wake wa Marekani Joe Biden kuripotiwa kuiruhusu Kiev kutumia makombora ya Marekani ya ATACMS kushambulia eneo ambalo linatambuliwa kimataifa kama sehemu ya Urusi. Lakini sio Washington wala London ambazo zimethibitisha rasmi kuruhusu Ukraine kupeleka silaha zao za masafa marefu kwa madhumuni kama hayo. Kwa upande wake, kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa muda mrefu amekuwa akiwasihi wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO kuidhinisha mashambulizi ya masafa marefu dhidi ya Urusi, jambo ambalo lilimfanya rais wa Urusi Vladimir Putin kutoa onyo kwa jumuiya hiyo mwezi Septemba. Kulingana na Putin, Kiev haina uwezo wa kurusha makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na NATO bila kupata usaidizi wa data kutoka kwa Marekani pamoja na wanachama wengine wa jumuiya hiyo. Mashambulizi yoyote kama hayo yangemaanisha kuwa nchi za Magharibi na Urusi zitakuwa kwenye vita vya moja kwa moja, Putin alielezea. Mabadiliko ya sera ya nyuklia ya Urusi ambayo yaliidhinishwa mapema wiki hii yanasema kuwa shambulio dhidi ya nchi hiyo na taifa la kigeni ambalo halina silaha ya maangamizi makubwa lakini linaungwa mkono na nguvu za nyuklia linapaswa kuzingatiwa kuwa shambulio la pamoja la wote wawili. Lengo la Moscow ni kuhakikisha mtu anayeweza kushambulia anatambua kuwa kulipiza kisasi hakuwezi kuepukika ikiwa usalama wa nchi unatishiwa, waraka huo unaeleza.
Siku ya Jumanne, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye sasa ni naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi, alionya kwamba katika kukabiliana na mashambulizi haya ya hivi karibuni ya masafa marefu, Urusi inahifadhi haki ya kulipiza kisasi kwa silaha za maangamizi makubwa dhidi ya Kiev na muhimu vituo vya NATO popote vinavyoweza kuwa. Naye waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa kurushwa kwa makombora ya kwanza ya ATACMS katika mkoa wa Bryansk nchini Urusi siku ya Jumanne ni ishara ya wazi kwamba wao Marekani pamoja na washirika wao wanataka kuongezeka kwa mzozo kati ya Moscow na Kiev. Tutaendelea kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kinaendelea katika mzozo huu wa Urusi pamoja na Ukraine. Hii ni Habari 24 Channel. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.